Wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Tujifunze na tutende. Mfalme wa amani anakuja. Mfalme wa amani anakuja.
Mtazamaji, asante sana, na leo bila kupoteza muda nisome ujumbe wa kwako wewe ambaye umepata nafasi ya kushiriki na sisi kwa namna moja ama nyingine kupitia nambari ya simu ambayo sasa hivi unaweza pia ukaichukua chini ya runinga yako hapo na ukatutumia ujumbe wako. Anaitwa Edward kutoka Tabora, anasema anabarikiwa sana na somo. Asante sana Edward kutoka huko Tabora. Huo ni ujumbe wa kwake Edward ambao tumeanza naye na tutarejea hapa baadaye pia kwa ajili ya kuendelea kusomea ujumbe wako. Hujambo na karibu. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Popote pale ulipo basi karibu sana uweze kuungana nasi. Huu ni mwendelezo wa matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanaletwa kwako kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Utaratibu wa leo utakuwa ni kama ifuatavyo.
Siku ya leo tutafungua mkutano wetu na ombi kutoka kwa Regan Sichalwe. Ndiye atakayetoa ombi siku ya leo. Mara tu baada ya Regan kuomba, basi tutafuatiwa wimbo mkuu wa mkutano kwa ajili ya kumkaribisha mwinjilisti Andrew Chikwanda kwa ajili ya somo la siku ya leo.
Timu nzima ya ufundi ambayo inatufanya tunasikika vizuri kabisa ikiongozwa na Mwalimu Baraka Mongola, bila kumsahau Mwalimu Thomas. Asante sana kwa ushiriki wenu na pia vile vile kwa wanafunzi ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakisaidia ushiriki huu. Shukrani nyingi pia zimwendee mkurugenzi wa shirika la Gilgal Redemption Ark ambaye amesababisha matangazo haya na kufikia hapo ulipo sasa hivi. Asante sana mtazamaji, karibu sana, na bila kupoteza muda, sivyo?
Naam.
Tumlete yule aliyeandaliwa. Basi karibu sana ili uweze kufungua mkutano kwa maombi.
Regan Sichalwe.
Sisi tutarejea hapo baadaye mtazamaji kwa ajili ya kuhitimisha matangazo haya.
Tusimame tupate kuomba. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu uliyeketi juu mbinguni, tunasema asante kwa kuweza kuwa nasi mpaka vipindi hivi. E Baba, tunakuja mbele zako kwa masaa haya, uweze kuwa nasi tutapoweza kuendelea na mahubiri haya. Ukambariki na mnenaji mkuu ili tukaweze kubarikiwa. Ukamtumie ili tuweze kuelewa na tuweze kuishi kulingana na anavyotufundisha ili tuweze kuokolewa mbinguni. Tuombe ukawe nasi ukatubariki. Tunaomba na kushukuru katika jina lako Yesu Kristo. Amina.
Usiogope, twende kwake, anatukaribisha. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Usiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka. Mfalme wa amani anakuja. Haleluya, haleluya. Wapendwa watazamaji wangu, tena jioni hii ninawakaribisheni kwa moyo mkunjufu uliojaa furaha, kwa sababu tunaendelea kujifunza neno la uzima, neno liokoalo, neno ambalo litatufanya turithi uzima wa milele. Haleluya. Tulikuwa na somo zuri sana, ninawakaribisheni wote. Tulikuwa na somo zuri sana juu ya kuhani mkuu ambaye ni Yesu Kristo, kuhani mkuu. Wapendwa watazamaji wangu, tumekwenda kwa muda mrefu kuhusiana na somo hili, lakini tumetambua kwamba yote wokovu wetu umejengwa katika Yesu Kristo. Yeye ndiye amebeba hatima ya maisha yetu. Sisi wenye dhambi tunapokwenda kwake na kumlilia na kuomba msamaha, yeye yuko tayari kutusamehe, kutuhurumia na kutuokoa. Haleluya! Kupitia damu yake Yesu, damu yenye nguvu kubwa ya kuondoa dhambi zetu.
Damu ya Yesu Kristo. Na ndiyo maana katika kitabu cha Waebrania 7 mstari wa 25 anasema, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, Yesu yuko tayari kutuokoa, kutuokoa. Anachotafuta ni nia yako na makusudi yako kwamba Mungu, naomba unisamehe dhambi zangu na kuziacha dhambi hizi. Na Yohana wa kwanza 1 mstari wa 7 anasema hivi, huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Haleluya! Tunapomwamini Yesu tutaokolewa. Anatuita kwa upendo sana. Wito wa kumfikia kuhani mkuu Yesu, wito wetu, wito mkuu unaopatikana katika kitabu cha Waebrania 4 mstari wa 14 hadi 16, anasema, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yabubujikia uzima wa milele. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu unayenisikia, tukimwamini Kristo hatutapotea, bali tutaupata uzima wa milele. Haleluya! Haleluya! Na ndio maana katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tukimwamini Yesu hatutapotea. Tutamwamini je Yesu tunapokwenda kwake tukitubu dhambi zetu na maovu yetu? Alikufa kwa ajili yetu na yeye yuko tayari kutuokoa atupatie uzima milele. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, somo hili ni somo kubwa sana ambalo linatuonyesha kuhani wetu Yesu Kristo, ambaye ni mtetezi wetu, ambaye yeye yupo kwa ajili yako. Sisi tulioonewa na shetani, tunapomwendea yeye, yeye anatuhurumia na kutuokoa. Haleluya! Haleluya! Huyu ndio kuhani wetu mkuu, yuko mbinguni akituombea, akitutetea, akituvuta yeye kwa upendo wake ili tuweze kuokolewa. Upendo wa ajabu wa Mungu wetu. Sasa mpendwa mtazamaji wangu unayenisikia, tuna somo lingine la leo ambalo linahusu hukumu. Linahusu hukumu. Haleluya! Unajua mpendwa mtazamaji wangu, hukumu ni jambo moja la pekee sana. Unajua mahakama huwa ina utaratibu, inasikiliza kesi, inasikiliza kesi, inasikiliza kesi pande zote mbili, upande huu na upande huu, mshtakiwa na anayeshtaki. Lakini baada ya kupitia kusikiliza, alafu baadaye yule hakimu anaangalia sheria inasema nini, nani amekosa na nani ambaye anastahili haki. Siku ya hukumu watu huwa wanatetemeka na kuogopa kwamba kesi yangu inakwendaje. Lakini mpendwa mtazamaji wangu, hukumu tunayozungumza hii katika Biblia, katika masuala ya kiroho, mahusiano ya sisi na Mungu wetu ni hukumu ya namna ya pekee sana, kwa sababu ina mchakato wa namna ya pekee sana. Ina mchakato wa namna ya pekee sana kwa sababu inakwenda hatua kwa hatua. Haleluya! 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 Bwana asifiwe. Haleluya! Wapendwa watazamaji wangu, naomba chukua notebook yako, chukua Biblia yako kwa utulivu, kwa utulivu. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi 19 pale mstari wa 15 anasema hivi: msitende yasiyo haki katika hukumu, usimpendelee mtu masikini wala kumstahi mwenye nguvu, bali utamhukumu jirani yako kwa haki.
Utamhukumu jirani yako kwa haki. Pendwa mtazamaji wangu, nataka niwaambie dunia hii imechafuka kwa sababu ya dhambi. Haki ni ndogo sana kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu ya dhambi. Lakini hebu tuangalie katika kitabu cha Zaburi 9 mstari wa 4 hadi wa 8. Anasema hivi: kwa maana umenifanyia hukumu na haki, umeketi kitini pa enzi ukihukumu kwa haki. Kwa haki umewakemea mataifa na kumwangamiza mdhalimu, umelifuta jina lao milele na milele. Adui wamekoma na kuachwa ukiwa milele, nayo miji yao uliing'oa hata kumbukumbu lao limepotea. Bali Bwana atakaa milele, ameweka kiti chake tayari kwa hukumu. Mungu amekaa kwa ajili ya hukumu, naye atahukumu ulimwengu kwa haki. Wapendwa watazamaji wangu, angalia hapa, Mungu atahukumu ulimwengu kwa haki. Atahukumu ulimwengu kwa haki. Atawaamua watu kwa adili. Yaani hukumu za Mungu tofauti kabisa na za binadamu. Mungu atahukumu mwanadamu kwa haki, tena kwa adili, tena kwa rehema. Pendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie hata shetani atakwenda motoni kuangamizwa milele, huku akisema hakika hukumu za Mungu ni za haki. Atasema shetani. Na wale malaika wake wote watakwenda motoni huku wanasema hukumu za Mungu kwa kweli ni za haki. Wale vibaraka wa shetani ambao hawakutaka kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na waliendelea kumng'ang'ania na wakakataa sheria za Mungu, na wenyewe watasema kwa kweli Bwana, hukumu zako ni za haki. Ndio maana maneno hayo, Bwana amejidhihirisha, mstari wa 16, Bwana amejidhihirisha na kutekeleza hukumu, amemnasa mdhalimu kwa kazi ya mikono yake. Wadhalimu watarejea kuzimu. Naam, mataifa yote wanaomsahau Mungu watarejea kuzimu. Kwa maana muhitaji hatasahauliwa daima. Ona jinsi Mungu alivyo wa ajabu. Muhitaji hatasahauliwa daima, yule anayekwenda kumlilia, kwa sababu muhitaji ni ombaomba. Ndio maana Biblia imesema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Wahitaji ni maskini wanaomlilia Mungu, wameona kwamba wamepungukiwa. Wapendwa watazamaji wangu, unapomwambia mtakatifu, unapomwambia mtu ni mtakatifu, ukweli ni muhitaji. Ukweli ni mtu ambaye ni maskini, anaomba msaada mbele za Mungu. Mungu, naomba unisaidie, nimekosa hapa, naomba unisaidie. Anaposikia neno anakubali kubadilika, anakubali kubadilika. Huyo ndio muhitaji. Ndio maana Biblia inasema kwa maana muhitaji hatasahauliwa daima, matumaini ya wanyonge hayatapotea milele, hayatapotea milele. Bwana usimame, mwanadamu asipate nguvu, mataifa wahukumiwe mbele zako. Bwana uwakemee kitisho, uwakemee kitisho, mataifa wajijue kuwa ni binadamu. Wapendwa watazamaji wangu, hukumu za Mungu ambazo zinakwenda kufanyika, wapendwa watazamaji wangu, ni za haki na za adili zilizojaa rehema. Ndio maana hata hapa katika kitabu, katika somo lililopita ambalo linahusu maskani takatifu ya Mungu ambayo Musa alionyeshwa na ambayo iko mbinguni, tunaona katika mahali patakatifu sana hapa kuna sanduku la agano, alafu ndani yake kuna amri za Mungu 10, lakini pia linaonyesha pana kopo la mana ambalo lenye mana, kopo la dhahabu lenye mana, lakini pina fimbo ya Haruni ambayo ni hukumu. Hukumu, fimbo inasimama badala ya hukumu. Kwa maana gani? Mungu atatenda yote kufuata sheria zake na maagizo yake. Lakini kiti chake cha rehema kitaangalia jinsi gani wanadamu walivyomlilia yeye na kutubu dhambi zao na kuomba msamaha. Wewe unapoomba msamaha, unapotubu dhambi zako kwa sababu umevunja sheria ya Mungu, Mungu anakurehemu na anakusamehe. Kumbe ndicho ambacho kinatafutwa, rehema za Mungu kwako we mwanadamu. Na watu wengi watapotea, watu wengi watapotea ni kwa sababu hawakutaka kunyenyekea na kutubu dhambi zao na maovu yao. Kumbe wakabeba zile dhambi wenyewe badala ya dhambi zile kumpelekea Yesu, ili Yesu atoe msamaha kwa ajili ya dhambi zao kupitia muumbaji wetu. Mpendwa mtazamaji wangu, sasa hukumu inaenda sambamba na sheria zilizowekwa. Sisi wanadamu tutahukumiwa. Tunaishi katika ulimwengu huu, kama ni maisha haya tunahukumiwa kutokana na yale tunayoyatenda duniani. Tukifa basi mambo yote yamefungwa. Kama tulitenda mema tukamwamini Yesu, ndipo tutaokolewa kutokana na yale tuliyoyatenda. Kama tulitenda mabaya na tukafa, tunakufa na dhambi zetu, tutahukumiwa kutokana na yale tuliyoyatenda. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, nikwambie kwamba wewe ukifa, usitegemee sasa kwamba kuna watu watakuombea kwa Mungu kwamba uweze kuwa mtakatifu au mtu mwema kwa sababu umeombewa. Hakuna kitu cha namna hiyo. Lakini kila mwanadamu, hilo ndio jambo kubwa, kila mwanadamu atahukumiwa kutokana na maisha yake aliyoishi duniani. Kumbe uhai tulionao, uzima tulionao, ndio tutahukumiwa kwayo. Tumetenda mema au tumetenda mabaya. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi 26 mstari wa 46 anasema hizi ni amri na hukumu na sheria Bwana alizozifanya kati ya yeye na hao wana wa Israeli katika huo mlima wa Sinai kwa mkono wa Musa. Kumbe hizi ni amri na hukumu na sheria ambazo Mungu amezitoa kwa ajili ya wanadamu katika mlima wa Sinai. Na pia anasema katika Kumbukumbu ya Torati 4 mstari wa kwanza anasema, na sasa e Israeli, zisikilizeni amri na hukumu niwafundishazo, ili mzitende mpate kuishi na kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wa baba zenu. Wapendwa watazamaji wangu, kumbe amri za Mungu ni amri za Mungu, sheria ya Mungu ndizo zinazotuongoza kwenye hukumu. Na Yohana 3 mstari wa 19 na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Sasa unaweza kujiuliza, nuru inayozungumzwa hapa ni nini? Nuru inayozungumzwa hapa, anasema na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Hii nuru inayozungumzwa ni nini? Katika kitabu cha Mithali 6 mstari wa 23 anasema, maana maagizo hayo ni taa na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima. Wapendwa watazamaji wangu, sasa unaona sasa, kumbe sheria ya Mungu ndio sheria ya Mungu, mpendwa mtazamaji wangu, ndiyo itakayotuongoza sisi kama ni wa kupotea au wa kuangamia milele au wa kupata uzima wa milele. Unajua Mungu wetu aliye mwema, Yesu Kristo aliyekuja duniani. Ndio maana anasema ukinipenda utazitii amri zangu. Unaona sasa Yesu katika kitabu kile cha Yohana 14 pale mstari wa 15 anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Kumbe kuonyesha upendo wetu kwa Mungu lazima tukubali kuzitii amri zake, na tukizitii amri zake tutasimama vizuri katika hukumu ya mwisho. Mpendwa mtazamaji, wanadamu wote tutahukumiwa, tutakabiliana na hukumu. Ikiwa kabla hata Yesu hajaja, maisha haya tunayoishi tunakabiliana na hukumu, kwa sababu huwezi kujua siku ambayo utakufa. Huwezi kujua siku ambayo utakufa, huwezi kujua. Kumbe kifo kinakuja pasipo kutegemea. Sasa ukiwa hai, matendo yako yale mwisho wake unakuwaje? Unakuwaje? Ndio maana tunapaswa kutengeneza maisha yetu kila itwapo leo, kila itwapo leo. Na ndio maana tunahitaji kuomba msamaha kila itwapo leo. Tunahitaji kuomba msamaha. Unarudi nyumbani kwako, omba msamaha mbele za Mungu. Yesu nisaidie, mahali pale nilikosea, mahali pale nilimtukana mtu, mahali pale niliangalia jicho baya kwa mwenzangu. Naomba Yesu nisamee. Tengeneza moyo wako na mahusiano yako na Yesu wako. Mpendwa mtazamaji wangu, ndivyo inavyokuwa, kwa sababu tunakabiliana na hukumu. Na hukumu hiyo inajengwa katika sheria ya Mungu. Inajengwa katika zile amri 10 ambazo Mungu ameziweka. Na utaona hata ndio maana hata dunia hii itaangamia. Katika kitabu cha Yohana, katika kitabu cha Isaya 24 pale mstari wa 3 hadi wa 3 hadi wa 6, anasema dunia hii itaharibiwa kabisa, kwa maana Bwana amenena neno hilo. Dunia inaomboleza, inazimia. Watu wakuu wanadhoofika kwa sababu wameasi sheria, wamebadili amri, dunia yote imeteketea. Watu wameasi sheria. Kumbe upendo watazamaji wangu, angalia jambo hili kwa makini sana, kwa makini sana, kwa sababu sisi kama binadamu tunahitaji tushauriane na tumuombe Mungu atusaidie tupate kuokolewa. Haleluya! Haleluya! Tupate kuokolewa, asipotee bali tuokolewe. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili 5 mstari wa 10 anasema, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Wapendwa watazamaji wangu, tunakabiliana na hukumu. Tunakabiliana na hukumu. Hatuna mahali pa kukwepa. Tutambue kwamba sisi ni wanadamu. Wanadamu. Ndio maana katika kitabu kile cha tumesoma hapo mwanzo, katika kitabu cha Mhubiri, katika kitabu cha Zaburi 9 anazungumza sema wanadamu wajitambue. Mungu hukumu zake zisimame ili wanadamu watambue kwamba wao ni wanadamu. Mpendwa, unapotembea utambue kwamba nimeumbwa na Mungu. Utambue hilo. Unapokula chakula utambue kwamba nimeumbwa na Mungu, sijajiumba. Utambue hilo. Na ukitambua hilo, utambue kumtegemea yeye na kumtumaini yeye. Haleluya! Kumtumaini yeye na kumtegemea yeye. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kumbe Mhubiri 3 mstari wa 17, nikasema moyoni mwangu, Mungu atawahukumu wenye haki na wasio haki, kwa kuwa kuna wakati huo kwa kila kusudi na kwa kila kazi. Mungu atatuhukumu, atatuhukumu. Wapendwa watazamaji wangu, sheria za Mungu zipo, amri zote 10 za Mungu zipo, na maagizo na mausia mengine yote, neno la Mungu lipo. Sasa lile ndilo litufanye sisi tuwe na ushirikiano sana na Yesu. Tunapokosa tunamwendea Yesu, Bwana naomba unisamee hili, unisamee hili, unisamee hili, kila itwapo leo. Ndiyo kitu ambacho Mungu anakitafuta.
Anajua kwamba wewe ni mdhaifu, ni mnyonge, ni maskini, unachezewa na shetani kwa hila. Sasa nafasi yako pekee ni kumlilia Mungu, kumwomba Mungu na kuweka dhambi zako kwake yeye, kwa sababu amesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Pendo wa Mungu wa ajabu sana. Na ndio maana Mhubiri 12 mstari 14 anasema, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Mungu ataleta yote hukumuni. Kumbe hakuna cha kujificha, hakuna cha kujificha. Wewe kama mwizi unayekwenda gizani kuiba vitu, unaonekana mbele za Mungu. Wewe kama mchawi unaruka kwa ungo, unaonekana mbele za Mungu. Kila mtu anaonekana mbele za Mungu. Wapendwa watazamaji wangu, wapendwa watazamaji wangu, kwa sababu Mungu yote yako wazi, anatudhihirishia kwamba yote yako wazi. Wewe kilichosalia ni kwamba Mungu, naomba unisamehe kwa kila jambo. Usimfiche Mungu wako, kwa sababu anajua yote, anajua yote. Usimfiche Mungu wako. Ndio maana mpendwa mtazamaji wangu, angalia upendo wa Mungu hapa. Mungu ametupa nafasi kubwa sana, tumwendee Yesu, tumwendee Yesu. Wenzetu wa zamani, ukikosa chukua kondoo mchinje, damu yake mwagwe katika madhabahu, unapata ondoleo la dhambi. Yule kondoo au yule mnyama anayechinjwa badala ya wewe, ni kwamba amesimama badala ya Yesu Kristo, kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya mwanadamu. Tunapomwendea Yesu na dhambi zetu na maovu yetu na mabaya yetu, tunaomba msamaha. Pendwa mtazamaji wangu, Yesu anatusamehe. Siku ya hukumu atatutetea. Siku ya hukumu atatutetea. Sasa kama wewe hujapeleka dhambi zako na maovu yako na kuomba msamaha kwa Yesu, nani atakayekutetea siku ya hukumu? Nani atakayekutetea siku ya hukumu? Kwa sababu mpendwa mtazamaji, atakayesimama badala ya wewe mwanadamu ni Yesu mwenyewe. Haleluya! Atakayesimama badala ya wewe mwanadamu katika hali ile ambayo inakukabili ni Yesu. Badala ya wewe kwenda mahakamani, Yesu ndiye anasimama mahakamani. Anasema huyu nilimfia na dhambi zake zote nimebeba mimi, nimebeba mimi. Kumbe anastahili uzima wa milele. Kumbe wewe unaupata uzima wa milele kwa sababu Yesu Kristo anakutetea. Haleluya! Haleluya! Wapendwa watazamaji wangu, unaona sasa, kumbe tumkimbilie Yesu ambaye amebeba dhamana ya maisha yetu. Amebeba dhamana ya maisha yetu. Yeye ni wakili mwaminifu. Yeye ni kuhani mzuri ambaye yupo kwa ajili yetu. Yupo kwa ajili yetu. Ufunuo 20 mstari 12 anasema nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Mpendwa mtazamaji wangu, angalia, kumbe Mungu atatuhukumu wote, walio hai na waliokufa, wote. Matendo yao yote yataonekana wazi, yataonekana dhahiri, kwa sababu yameandikwa katika vitabu. Unajua mpendwa mtazamaji wangu, wewe unayempokea Yesu, wewe unayempokea Yesu kwa njia ya ubatizo, jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima. Ukimpokea Yesu, jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima. Sasa maisha ya Ukristo, maisha ya kumpokea Yesu yanaendelea. Kila itwapo leo utafundishwa lile, utafundishwa lile, na maisha yako yanaendelea kukua, yanaendelea kukua, yanaendelea kukua. Mpendwa mtazamaji wangu, endapo sasa wewe unarudi nyuma na kumwacha Yesu, Unarudia katika dhambi zile zile ulizozizoea zamani, ulizoziacha, ukaamua sasa mimi nakwenda upande huu. Hapo mpendwa mtazamaji wangu, kwa maana nyingine ni kwamba unaacha neema hiyo, unaikimbia hiyo neema. Na ndiyo maana tulitoa mfano wa wale wanawali 10. Wale wanawali 10 wanaopatikana katika kitabu kile cha Mathayo 25 pale mstari wa kwanza hadi 13. Wale wanawali 10 ni Wakristo kama tulivyo sisi, tumempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini wengine walikuwa ni wanyenyekevu, wakaendelea kuyatii maagizo ya Mungu, wakaendelea kutii amri za Mungu na maagizo yake na sabato yake. Wapendwa watazamaji wangu, na kutokana na hilo walikaribisha Roho wa Mungu akafurika ndani yao. Lakini hawa wapumbavu ni wale wa Kristo walipokuwa wakiishi wakasema Bwana anachelewa, wanachelewa, wakalala usingizi. Alafu baadaye mafuta, kwa sababu ya matendo yao, wanarudia matendo ya zamani, wanarudia matendo ya mafu, matendo maovu, wanarudia uasherati na kuvunja amri za Mungu, wanavunja na sabato ya Mungu, wanarudi nyuma. Roho wa Mungu anatoka ndani yao, anatoka ndani yao, wanabaki wapweke, na matokeo yake wanapotea njiani. Maana yake wanaukosa uzima wa milele. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, hukumu ipo, ila ili tuweze kustahimili lazima tumpalilie Yesu katika maisha yetu kwa kutii amri zake na maagizo yake, ili tuweze kusimama siku ya hukumu. Haleluya, haleluya. Sasa hukumu ikoje? Hukumu ikoje? Mpendwa mtazamaji wangu, unaweza kujiuliza, hivi hukumu ikoje? Hukumu ikoje? Katika kitabu cha Zaburi 97 mstari wa 2 anasema hivi. Katika kitabu cha Zaburi 97 mstari wa 2 anasema, mawingu na giza vyamzunguka, haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chake. Haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chake. Msingi wa kiti chake. Tunaposema msingi wa kiti chake, ndiyo hii unachorudi hapa. Juu kuna makerubi wanafunika kiti cha rehema. Na hiki kiti cha rehema kiko chini, kiti cha rehema kiko juu ya sanduku la agano lenye amri za Mungu. Lenye amri za Mungu. Alafu ndani ya sanduku hili kuna amri 10 za Mungu, pia kuna mana ambacho ni Yesu Kristo, chakula cha uzima, na fimbo ya Haruni ambayo ndiyo hukumu. Kumbe kiti cha Mungu kimekaa juu ya amri za Mungu. Kimekaa juu ya kiti, juu ya amri za Mungu, sanduku la Mungu, sanduku la amri 10 za Mungu. Kumbe Mungu atahukumu kutokana na amri ambazo wewe mwanadamu umepewa kuzitenda kwazo. Ila rehema zake sasa, wewe unapokosea kutokana na amri zile, umemkosea Mungu kutokana na amri zile ambazo umepewa, ukatubu, Mungu anakurehemu, Mungu anakusamehe. Mungu anakusamehe. Upendo huo wa ajabu. Si kwamba umezini basi asema umezini kiboko lungu, unaishia hapo. Unapomwendea kama vile wale wana wa Israeli, unamwendea umebeba kondoo wako, nilizini, niliiba, ye Yesu nisamehe. Mungu anakusamehe. Hiyo ndio rehema. Hiyo ndio rehema. Na mpendwa mtazamaji wangu, sasa uone kwamba wengine kwa sababu ya kutokujua tumevunja sabato za Mungu, tumevunja amri ya Mungu. Sasa tunapoelewa tunanyenyekea kwa Mungu kwamba Bwana, naomba msaada wako, niyatunze yaliyo mapenzi yako. Mungu anakusamehe. Mungu anakusamehe. Lakini sio tena urudie kufuata yale ambayo umegundua kabisa hayakufaa na hayakumpendeza Mungu. Haleluya! Haleluya! Na hata Zaburi 98 mstari wa 9 anasema, mbele za Bwana, kwa maana anakuja aihukumu nchi. Atahukumu ulimwengu kwa haki na mataifa kwa uaminifu wake. Haleluya! Kumbe Mungu ataihukumu dunia hii kwa haki. Ataihukumu dunia hii kwa haki. Katika kitabu kile ambacho nimekisema mwanzoni, kitabu ambacho kinapatikana katika kitabu cha Isaya, ndio utaona kwamba dunia hii itahukumiwa kwa sababu gani? Kwa haki tu. Kwa sababu gani? Mungu alichokifanya kabla ya hukumu, Mungu atatekeleza jambo la pekee. Watu waujue ukweli. Waujue ukweli wazi kabisa. Alafu Mungu ndipo atakapoweka hukumu. Watu wajue ukweli. Na ukweli huo unahubiriwa kupitia injili ya milele. Injili ya milele. Na upendo wa watazamaji, injili hii ya milele ndiyo ile inayopatikana katika kitabu cha Ufunuo 14 pale mstari wa 6 na wa 7, 6 mpaka 11. Ufunuo. Wale malaika wanaionya dunia kwamba hukumu za Mungu zimekaribia. Kumbe tuwe tayari, kila mmoja atengeneze njia zake. Kila mmoja atengeneze njia zake. Mpendwa mtazamaji wangu, Mungu atakuja kuihukumu dunia hii. Na ndio katika kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 6 anasema, Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Kwa nini wanaonewa? Ni shetani ambaye anatuonea, anatudanganya tuvunje sheria za Mungu, anatudanganya tuvunje amri za Mungu, anatuonea. Ametumia ujinga wetu, kutokuelewa wetu, kutokufahamu kwetu, ametumia nafasi hiyo. Kwa mfano, Mfalme Konstantino yule, yeye akafikiri kwamba kwa nini tusianzishe Jumapili iwe ndio siku ya ibada badala ya Sabato ya siku ya saba ya juma, Jumamosi. Alitumia ujinga wa Konstantino kutokuelewa maandiko. Kumbe dunia yote imeingia katika hatia, na kwa sababu hiyo dunia imeonewa. Imeonewa. Tunapotambua kupitia injili ya milele kwamba ukweli ni huu, Sabato ya Mungu ni hii, na tukafuata kile ambacho Mungu amesema, na tukasema Bwana, kweli tulikosea, hatukujua, tumeonewa, tumedanganywa na shetani. Sasa Bwana, tunaomba tufuate maagizo yako na neno lako. Mungu anasema atakuhukumu kwa haki, atakusamehe, atakusamehe kwa sababu hukujua. Ndio maana Mungu anatumia njia zote kwamba injili yake ya milele kwa gharama zozote zile, kwa gharama zozote zile, injili yake ya milele iweze kuhubiriwa uwazi, uwazi, ukweli uwe wazi kwa wanadamu, ili kupitia neno la kweli la Biblia watu wapate kuokolewa, watu wajue kutofautisha ubaya na wema. Unajua mpendwa mtazamaji wangu, Mungu wetu ni wa rehema sana. Angalia katika nchi ile ya Ninawi. Ile nchi ya Ninawi walikuwa wakitenda dhambi sana. Mungu alituma mtumishi wake Yona aende kuonya mji wa Ninawi. Kuonya mji wa Ninawi. Unajua hasira ya Mungu iliwaka juu ya Ninawi, kuiangamiza, kuifanyia hukumu. Na huyu Yona alipotumwa kwenda Ninawi kuonya ule mji, japo kuwa na yeye aliogopa ogopa, lakini Mungu alimuongoza mpaka akafika Ninawi. Alifanya mahubiri makubwa kwa siku 3 ambayo yalifanya mji mzima wa Ninawi uweze kunyenyekea, kuanzia mfalme mpaka mtu wa chini. Wakasema hatukujua. Unajua Mungu alichokisema? Anasema kwamba hawa watu wa Ninawi hawajui kutofautisha kati ya mguu wa kulia na mguu wa kushoto. Hawajui kutofautisha. Hawajui kutofautisha mema na mabaya, kwa sababu hawajajua ukweli kupitia neno lake. Unaona huruma za Mungu, huruma za Mungu. Na watu wa Ninawi waliposikia neno la Mungu la kweli, wakasema kwa kweli tulitenda dhambi, tumemkosea Mungu wetu na wanadamu wenzetu, tutubu. Wakatubu na Mungu akasamehe.
Mungu akasamehe mji wa Ninawi. Haleluya! Haleluya! Kumbe Mungu wetu ni wa haki. Hawezi kufanya jambo lolote, lazima tuonye kwanza kwamba mnajua hizi ndizo amri zangu. Nyinyi wanadamu hamkufahamu, sabato yangu ndio inayonipa mimi Mungu wenu utukufu na heshima, kwamba mimi ndiye Mungu wenu muumbaji. Ndio maana niliweka baba yenu wa mbinguni, niliweka hii amri ya 4 ili wanadamu waweze kutambua hivyo, lakini kwa sababu hamkujua, mlidanganywa, mlionewa na shetani. Sasa nawaletea watu watakaowaambia ukweli huu ili mpate kuokolewa. Haleluya! Haleluya! Mpate kuokolewa. Mpate kuokolewa. Kumbe Mungu anafanya mambo hayo. Ila sasa wewe umehubiriwa, unaambiwa sabato ya Mungu ni ya siku ya 7 ya juma ambayo ni Jumamosi, unasema mimi sitaki. Wewe umehubiriwa, unasema unahubiriwa Bwana kuchonga sanamu na vimdoli na kuviabudu na kuviheshimu hata kama ni vya Yesu. Wewe unasema mimi sitaki, nimezoea, mababu zangu na wachungaji wangu enzi na enzi wameendelea kufanya hivyo, mimi sitaki kubadilika. Mpendwa mtazamaji wangu, Mungu atakuwa amenawa mikono kwa ajili yako. Damu yako itakuwa juu ya kichwa chako mwenyewe mwenyewe, kwa sababu Mungu anafanya yote. Na ndio maana utafika wewe mwenyewe unasema kwa kweli niliambiwa, nilihubiriwa, niliambiwa, ila Bwana mimi sijui kwa sababu mambo yalikuwa yamenitinga tinga, lakini ukweli niliupata. Unakwenda jehanamu, hakuna cha kumlaumu Mungu wala nani, kwa sababu tayari uliambiwa ukweli wote huo. Upendo wa watazamaji wangu, Mungu wetu anataka kutuokoa na hukumu zake ni za haki, ni za haki tupu kabisa. Katika kitabu cha Danieli 7 mstari wa 10 anasema mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake, maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Haleluya! Sasa mpendwa mtazamaji wangu, angalia, ona sasa, ona sasa. Kumbe kuna vitabu ambavyo vinaandika, vimewekwa tayari kwa ajili ya kumbukumbu zako. Wewe kila unachotenda yanaandikwa katika kitabu kile, yanaandikwa katika kitabu kile. Mpendwa mtazamaji wangu, Mungu atusaidie tunapoishi katika ulimwengu huu, na kwa sababu tunaishi katika siku za mwisho, kipindi hiki cha kanisa la Laodikia, ukweli huu lazima uje moyoni mwako na ukubali, na ukubali, ili Yesu anapokuja uwe mmojawapo wa wale watakaomlaki Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya! Haleluya! Yakobo 2 mstari wa 10 hadi 12 anasema mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote. Wewe unatunza amri zote 10 za Mungu, lakini moja tu, moja tu katika zile amri, moja tu, eti Yakobo anasema wewe umevunja zote, umevunja zote. Sasa umevunja zote. Kumbe mpendwa mtazamaji, sasa angalia wangapi leo tunavunja sabato ya Mungu ya siku ya 7 ya juma ambao ni Jumamosi. Wangapi? Kumbe eti tunafananishwa sawa sawa na mzinzi, sawa sawa na muuaji, sawa sawa na muongo, sawa sawa na mtu yeyote anavunja maagizo ya Mungu. Kwa nini tusitimize haki yote? Kwa nini tusitimize haki yote? Kwa nini tusikubali kutii amri zake Mungu? Tusiwe na la kukwaza, tusiwe na kitu ambacho kitatulaumu katika safari yetu ya Ukristo. Basi wapendwa watazamaji wangu, ninawaalika, ni vema tutunze maagizo ya Mungu. Na ndio maana nasema, kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi ijapokuwa hukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Kwa sheria ya uhuru tutahukumiwa kwa sheria ya uhuru. Na sheria ya uhuru, mpendwa watazamaji wangu, ni zile amri 10 zilizowekwa katika sanduku la agano, na zipo kwenye Kwenye eneo hili la patakatifu pa patakatifu penyewe, na juu yake kuna kiti cha rehema cha Mungu. Pendwa mtazamaji wangu, angalia maneno haya, tutahukumiwa kwa sheria ya uhuru. Sheria ya uhuru ndio hii. Kama wewe unataka kutii ni uhuru wako, kama wewe hutaki kuitii ni uhuru wako. Ndio maana yake, ni uhuru wako, haulazimishwi. Na ndio maana Yesu anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Ukinipenda, neno ukinipenda maana yake ni moyoni, we mwenyewe. Hata wewe au mimi, tulipokwenda kuposa, mimi nilipokuwa nikienda kuposa mke wangu, nilikwenda kwa unyenyekevu na upole na sura laini, sura laini. Alafu katika kumshawishi na nikasema, sasa Bwana unanipenda? Naye akasema nakupenda. Akasema nakupenda. Sio kwamba nilimlazimisha nipende. Sikusema nipende. Maanake sikumlazimisha, ila matendo yangu yalimshawishi yeye anipende mimi. Haleluya! Haleluya! Ndio maana mpaka sasa tuna miaka 30 katika ndoa yetu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Ndivyo hata Mungu Yesu anatutendea mema. Anatutendea mema, anatunyeshea mvua, anatuangazia jua, anatutendea mambo mazuri. Yeye ndio anasema sasa mimi ndio nakutendea mambo yote mema. Sasa kama kweli wewe unanipenda mimi, kama unanipenda mimi Yesu, basi utazishika amri zangu. Haleluya! Utazishika amri zangu. Yesu anabembeleza. Sasa wewe ukikaidi ukasema mimi Bwana Yesu sawa, napenda, nafurahia kula matunda yako, nipe hela zako, nipe hela zako. Alafu baadaye unanikata, baadaye unasema Bwana mimi tunaishiana hapa hapa. Yesu anasema umekula hela zangu, umekula mali zangu, nimekutendea mambo mengi makubwa. Sasa mwisho wake unategemea ni nini? Mwisho wake unategemea ni nini? Pendwa mtazamaji wangu, Mungu awabariki sana. Wangapi wanasema Yesu nisaidie kwa hilo. Nitii sheria zako na amri zako, ili kwa neema pekee siku ile ya mwisho nipate kuokolewa. Haleluya, haleluya. Somo letu hili ni jema sana. Tunaendelea katika sehemu ya pili. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mwisho tunaona Yesu ndiye atahukumu wanadamu. Tusimame tupate kuomba. Baba yetu, muumbaji wetu na mwokozi wetu, tunasema asante Yesu kwa neno hili jema. Tumetambua kwamba kuna hukumu, lakini tumetambua kwamba tunapoyatii mapenzi yako na sheria zako, kukuamini we Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Bwana utatutetea siku ile ya hukumu. Wewe ndio utasimama badala yetu. Tusaidie Baba kwenda katika njia zako na mapito yako na sheria zako na amri zako na sabato yako Baba. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina. Asante sana. Wito wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.